Vizuri sana kwa sababu napenda kuona wasanii wanapambana kwenye nyanja tofauti, wasitegemee sana kazi ambazo tu wanazozifanya. Mimi naona anaweza kufanikiwa kama atakuwa na watu wanaoambatana nao wanafanya vizuri. Ups and down zipo, asikate tamaa. Changamoto ambazo tunazozisema zipo kubwa tu sana. Wakati mwingine kama nishawahi kusemaga zamani, wakati naanza Shishi Food ya kufanya delivery kwa watu, nilikuwa napiga wateja wanatoa oda ya chakula labda sahani 5, 6, 7. Ukifika kwa mteja unampigia simu afanyaje? Apokei. Kwa hiyo unakuta changamoto kama chakula kinarudi, alafu unaweza kuwapa watu wakala na nini, lakini ni hasara. Lakini kwa sasa nilishajitambua na kujua wateja wangu wako vipi. Kwa hiyo kuna wengine wanafanyaga joking, wengine wanataka tu kujua ninaongea na Shilole au naongea na Nandy kweli au ni vipi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia tu ni kwamba akaze, asikubali kuanguka chini, kwa sababu product kama ameitengeneza yeye mwenyewe ya kwake, mambo yatakwenda vizuri, na naamini anaweza kama atakuwa amestiki kweli kwenye hili jambo. Naamini itamtoa na atafanya vizuri sana. Changamoto ndo kama hiyo niliweza kukuelezea, na vitu vingine vingi ambazo zinaweza kukatisha tamaa, lakini mimi nataka nimwambie asikate tamaa, apambane na naamini anaweza. Ushauri wangu mimi kwake ni kwamba aendelee kupambana, aendelee kuangalia biashara nyingine nyingi ambazo zinaweza kufanyika, aboreshe iweze kuwafikia watu wengi hiyo biashara yake ya samaki wabichi, kuku wabichi, hadi kwangu aanze kufanya surprise, akiniletea samaki, akiniletea kuku, itakuwa vizuri sana. Yes.